Tupo tunajifunza the revelation of heaven,
We are learning about the revelation of heaven.
na hii ni muhimu kwako.
It is very important for you.
Lengo la kuumbwa hapa duniani,
The purpose of your creation here on earth.
haukuumbwa tu uje ukaekae.
You are not created just to be here.
Kuna kusudi
There is a specific purpose
ambalo Mungu aliliachia ndani ya maisha yako,
which God planted into your life.
na hilo kusudi
And that purpose
ulipewa kabla hujaja hapa duniani,
you were given before you came here on earth.
lilikaa ndani ya roho yako.
It stayed in your spirit.
Haleluya. Mwanadamu ni nafsi, mwili na roho,
A man is the spirit, soul, and the body.
na roho yako
And your spirit
ndio imebeba assignment, na hiyo assignment ndio iko registered mbinguni.
is the one carrying the assignment. And that assignment ndio ambayo imeandikwa kule mbinguni.
Hatutambuliki tu hivi, tunatambulika kwa assignment.
We are not identified merely. We are identified with the assignment.
Kusudi la wewe kuumbwa
The purpose of your creation
ndio kazi ya kwanza Mungu amekupa,
is the major work that God has given you.
na unahesabiwa haki kwa hiyo kazi.
And you are counted righteous for that work.
Yesu akatoa mfano,
Jesus gave an example.
akasema palikuwa na watu walipewa talanta.
There are people given to
Mmoja akachukua talanta
the one took his gift and he went and buried.
akaifukia. Mmoja akachukua talanta mbili akaenda kuzizalisha.
And another take two of them. He went and multiplied them.
Na mwingine akachukua talanta tatu
And another one took three.
akaenda kuzizalisha pia.
He went and multiplied them.
Siku moja Bwana aliyewapa talanta
One day, God who given them the gifts, he came.
akaja, kila mmoja akaenda kupeleka hesabu.
Everyone went to bring their account.
Yule aliyepewa tatu akapeleka tatu zingine, akaambiwa umefanya vyema.
The one given three, he brought the three them.
Aliyepewa mbili akapeleka mbili zingine, akaambiwa umefanya vyema.
The one given two, he took two more.
Lakini aliyepewa moja akasema, mimi niliona umenipa moja, niliifukia, nikaona wewe unataka kuvuna usipopanda,
You have given me one. I've buried it. And I've seen what you will reap, what you will never sow.
chukua talanta yako.
Take a gift.
Yesu akasemaje?
On what Jesus said, you are not sufficient for me.
Yule bwana akamwambia hivi, unifai, chukueni jiwe mumfungie shingoni, akatupwe kwenye ziwa la moto.
Take a stone and hang it on neck, and to be stressed unto the lake of fire.
Usifikiri Yesu alikuwa anawatolea watu kweli talanta.
Don't think that Jesus was meaning as a gift.
Talanta aliyokuwa anaiongelea ni assignment, ni kipawa kwa watu duniani.
It's an assignment. It's a gift. There are people in earth.
Mungu aliwapa vipawa, wakaja navyo hapa duniani, wakavitumia hivyo vipawa kuzalisha vipawa vingine vitatu vinne.
God has given them gifts and have kept them on earth and have used that gift to produce another 3 or 4 gifts.
Warudi mbinguni, hawarudi peke yao, wanarudi na nafsi zingine.
And when go back to heaven, they don't go alone. They go with the souls.
Ila kuna wengine wamepewa vipawa, wamevifukia, hawavitumii, vimelala.
But there are others that have been given gifts and have them buried. They are not using them. They have just slept. Then this very morning, may God reveal the purpose of God in your life.
Asubuhi ya leo Mungu akafichua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo Mungu afichue kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Let God reveal his purpose upon your life.
Sema niko tayari.
I am ready.
Niko tayari.
I am ready.
Mwambie jirani yako, je, uko tayari?
Tell your neighbor, you ready?
Kipawa
The gift
cha mtu, kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu
of a person, the purpose of God inside person,
linakaa ndani ya roho yako.
it is staying inside your spirit.
Na ndio maana
And that's why
kuna watu wengine roho zao walikufa, lakini kusudi likawa halijatimia.
there are people, their souls, they dead, but the purpose was not yet fulfilled.
Ilibidi roho zao zirudi duniani.
It was their spirit to come back on earth.
Watu waliondoka hii dunia, lakini assignment au kusudi lilikuwa ndani ya roho zao lilikuwa halijatimia.
People left this world. The assignment of the purpose was not yet fulfilled.
Mungu akasababisha roho zao zirudi tena.
And God called their spirit to come back on earth.
Wewe mtu kama Yohana anazaliwa,
A person like John was born.
anasema hivi, utazaa mtoto, utamwita jina lake Yohana, naye atatangulia katika roho ya Elia.
You shall bear born, and you shall call his name John. And he shall go before the spirit of Elijah.
Kwa nini roho ya Elia?
Why the spirit of Elijah?
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu Elia aliondoka kabla kusudi halijakamilika.
Because Elijah left the world before the purpose of yet fulfilled.
Kile kitu kilichokaa ndani yako ni kama huduma.
The things that dwell inside you is like a ministry.
Mwingine amebeba siasa,
You have held a politician, politics.
mwingine amebeba biashara, mwingine amebeba utumishi, mwingine amebeba vitu mbalimbali.
You have held business. You have held ministry. You have carried a lot of things.
Umebeba uongozi, umebeba ualimu, umebeba whatever.
You have carried leadership and teaching.
Sasa unafundishwa siri za mbinguni
You have been taught about the secret of heaven.
ni kwa lengo la kukuleta karibu
It's For the rationale of take you closer.
ili lile kusudi la Mungu ndani yako liweze kuamshwa.
So the purpose of God to be activated inside you.
Before ministry,
Kabla ya huduma,
what should you do?
ni nini unatakiwa ufanye?
Watu wamekuwa wanaanza huduma,
People have been started ministries.
lakini kuna quality,
Kuna vigezo, kuna viwango,
kuna standard, kuna TBS ya mbinguni.
kuna viwango.
Unajua Mungu ana standard zake.
God has his own standards.
Ni sawasawa unataka kutengeneza maji hapo wakati huu, ukaingia zako tu chumbani kwako ukachemsha maji ukajaza jaza kwenye mandondo, ukaanza kuyapeleka sokoni unayauza.
As if you want to manufacture your own water and go back to your home and manufacture it.
TBS wanakuambia nimeyachemsha. Kama hayajapimwa na viwango vya shirika la ubora,
If you have been not qualified by TBS,
hata kama hayo maji ulifanikiwa kuuzia watu kadhaa,
if you have been able to sell it to many people,
siku ukikamatika
the day that have been called,
kiwanda chako kinafungwa.
your manufacture must be gone.
Kwa hata ukianza kitu
Even though you start a thing,
kama hujamiti vigezo vya ubora wa Kristo Yesu,
if you have not met the qualification of Jesus,
viwango na standard za mbingu
the qualification and standard of heaven, they have not met,
hazijafikia, kwa sababu hiyo assignment ulionayo ina standard yake kule mbinguni, ambayo hiyo standard yake, hiyo assignment ulionayo, hiyo standard ndio unatakiwa ushuke nayo huku duniani.
because the assignment you have has own standard. And the standard of the assignment that you have, you're supposed to descend with it on earth.
Kigezo cha kwanza cha mtu kuanza huduma
The very first qualification for somebody to start a ministry
au kusudi la Mungu kuanza kutumika ndani yako.
or the purpose of God to being activated inside your life,
Ninaposema huduma sio lazima kanisa.
not only a church to be a ministry, might be a politics.
Inaweza ikawa ni siasa. Mtu mwingine huduma yake ni siasa, huduma yake ni biashara, huduma yake ni uongozi.
Your ministry must be a politics or business, or it is leadership.
Kwa kigezo cha kwanza cha mtu kuanza huduma
The very first qualification to start a certain ministry is not only to know how to pray, it's not to know how to fast, not how to preach, not know how the word.
sio kujua kuomba, sio kujua kufunga, sio kujua kuhubiri, sio kujua neno. Hivyo sio vigezo.
Those are not qualifications.
No.
Amen.
Kigezo cha kwanza ni encounter.
The very first qualification, the encounter, kukutana.
Kigezo cha kwanza ni kukutana na Mungu, kukutana na mbingu.
It is an encounter. An encounter of heaven.
Ndio anavyokufundisha siri za mbinguni ili upate encounter ya mbinguni.
When I teach you the secret of heaven, for you to get an encounter.
Ukipata encounter mbinguni, watu wengi wanamhubiri Mungu asiyemjua.
When you get an encounter of heaven, so many people preach the God that they don't know.
Hauwezi ukashuka huku duniani ukaanza kuiwakilisha roho ambayo bado hujakutana nayo.
You cannot descend here on earth and start to represent the spirit that you've never encountered.
Huwezi ukafundisha habari za malaika ambao hawajui.
You cannot teach the angel that you never encountered.
You can never preach about the spirit you never encounter.
Huwezi kuhubiria roho ambayo hujawahi kukutana nayo.
You can never present God you never meet.
Hauwezi kumwakilisha Mungu ambaye hujawahi kukutana naye. Sijui kama unanielewa.
Huduma haianzi mpaka mtu amepata encounter.
The ministry not start when you get an encounter.
Hello.
Amen.
Siasa, huyu kiongozi wa siasa mpaka umepata encounter.
You're a politician.
Kwa sababu utakuwa kiongozi wa siasa kama wengine.
You might be a leader of a politician like others.
Utakuwa una copy kama wengine.
You have been copying and pasting like others.
Lakini kama Mungu amekupa neema ya kuwa siasa, cha kwanza utapata encounter.
When God give you a grace to be a politician, the very first thing you get an encounter.
Ukishapata encounter, kuna roho ya uongozi wa siasa utaichukua kwa Mungu.
And after getting an encounter, and you get a spirit of leadership you take from God, and it's sent here on earth, and you be given to be a different leader.
Utashuka nayo duniani. Utakuwa kiongozi wa tofauti. Utakuwa Daniel, utakuwa Yusufu wa hichi kizazi cha sasa.
You may be a Joseph of this generation,
Otherwise utakopi kama Obama alivyokuwa unataka uwe.
and you copy and paste like Obama.
Unataka uwe rais kama alivyokuwa Obama.
To be a president like Obama.
Rais kama alivyokuwa sijui nani Mututu. No, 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 no.
Hapana.
Huo sio mpango wa Mungu.
It's not the purpose of God.
Kwa nini unahitaji encounter?
Why you need an encounter?
Mtu mmoja anaenda kwa Mungu.
A person that goes to God, and when he encounter with God,
Akikutana na Mungu, Mungu anampa nuru.
God give him a light, and descend here on earth, and he start to manifest the light.
Anashuka duniani. Anaanza kuiwakilisha nuru ya Mungu. Mtu mwingine anaenda kwa Mungu, anakutana na Mungu, Mungu anamuonesha utukufu.
A person go to God and encounter with God, and God give him the glory, and when he descend on earth, he manifest and represent the glory.
Akishika duniani, anaanza kuwakilisha utukufu wa Mungu. Mtu Mungu anakutana na Mungu,
When a person encounter with God and he meets with the knowledge of God, and he descend on earth, and he represent the knowledge of God.
anakutana na maarifa ya Mungu. Akishuka duniani, anaanza kuyawakilisha maarifa ya Mungu. Mtu mwingine anakutana na Mungu, Mungu anamfunulia, anampa moto.
And a person encounter with God, and God will reveal the fire.
Akishuka duniani, anaanza kuwakilisha moto wa Mungu.
And when he descend on earth, he represent the fire of God.
Mtu mwingine anaenda kwa Mungu, akishakutana na Mungu, Mungu anampa neema.
A person goes to God and encounter with God, and God give him a grace.
Akishuka huku duniani anaanza kuifundisha ile neno.
And when he descend on earth, he start to teach the grace.
Mtu mwingine anaenda kwa Mungu, Mungu anamuonesha maji na anashuka huku duniani naanza kuyawakilisha maji.
When he encountered with God, and God will reveal to him water, he descend on earth, start to represent the water.
Sasa watu wakianza huduma bila encounter,
Now, when people start the ministry without encounter,
ikitokea kuna mtumishi
when there is a certain man of God, get encounter with God,
alipata encounter na Mungu, Mungu akamuonesha maji ya uzima,
and God revealed the water of life, and descend on the earth,
akashuka huku duniani anafundisha kuhusu maji, anawakilisha maji ambayo Mungu alikuwa amempa.
start to teach about water, represent the water that God have granted him.
Watu wote wanamwangalia huyo mtu.
All people look unto him.
Kwa lugha nyingine, watu wanaanza wakaacha kumwangalia Mungu.
In another language, people start to look at him.
Why?
Kwa nini?
Kila mmoja anataka kufungua huduma ya maji,
Every person wants to start a ministry of water.
kwa sababu anamwangalia kuna mtu aliyepata encounter,
Because they look at a person that get an encounter.
Mungu akampa maji.
And God give him water.
Kwa kila mtu anafungua huduma inaitwa maji.
So every person start a minute called water.
Watu wanafikiri huduma ni kuwa na maji.
They think that minute is to have water.
Au mtu mmoja alienda akakutana na moto wa Mungu, akashuka duniani akaanzisha fire ministry.
Or when a person encounter with the fire of God, akaanzisha huduma ya moto.
Kwa kila mmoja anataka kufire fire, anafikiri huduma ni fire fire.
So everyone wants to start a minute of fire.
Huduma sio fire fire.
A minute is not fire.
Kila mtu akienda akikutana na Mungu anapewa cha kwake.
When a person encountered with God, he became another person.
Huyu anapewa maji, anashuka anawakilisha maji.
He given water, descend on water.
Huyu anaenda anapewa moto, anashuka anawakilisha moto.
If he given fire, descend with fire and represent fire.
Huyu anapewa utukufu, anashuka anawakilisha utukufu.
Given glory, descend and represent the glory.
Amen.
Ni vizuri kujifunza kwa wengine, lakini hauruhusiwi kuanza mpaka umepewa encounter.
It is better to learn from people. You are not supposed to start except to get an encounter.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ina maana hujaanza, huwezi kuanza huduma hata kama umeanza kwa miaka 30.
You cannot start even though you start for 30 years.
Hata kama unapata matokeo.
Even though you get a result.
Yesu unapata matokeo, lakini kwa Mungu bado hujaanza.
Yes, you get a result. But to God you have never started.
Unafanya joking.
You're just marking.
Mungu anajua unafanya joking ili akulete, upige magoti, ukae kwenye uwepo wake, akutane na wewe, kisha akupe nini unatakiwa kuwakilisha duniani.
You're just marking. So that to get closer, to kneel down, to stand in his presence, for you to get encounter, and then to get whatsoever you are supposed to represent.
Oh yes.
Ndio maana ukiangalia miaka, mtu ukimwangalia trend ya mtu miaka 20,
That's why the trend of somebody in 20 years.
leo anakuambia mimi mchungaji.
I am a pastor.
Baada ya miaka miwili kukiwa kuna walimu wanafanya vizuri, anabadilisha, anasema mimi ni mwalimu wa neno la Mungu.
After 2 years, he changed and copy and paste from others.
Baada ya miaka mitatu kukiwa kuna mtume anafanya vizuri, anasema mimi ni mtume wa Mungu.
And after 3 years, he changed to be a prophet.
Baada ya miaka 7 anakuambia mimi ni nabii wa Mungu.
I am a prophet of God.
Baada ya miaka 8 anakuambia mimi ni bishop wa Mungu.
And after 8 years, I'm a bishop.
Mtu mmoja unaitwa anaitwa mchungaji, mwalimu, pastor, apostolic, prophet, bishop.
He's been called all other names.
Why?
Kwa nini?
Ni dalili huyu mtu hajawahi kupata encounter.
It is symptom that he never got any encounter.
Ana move kama ulimwengu unavyo move.
It just move on the way the world moves.
Ukipata encounter unasimama we kitu kimoja.
When you get an encounter, you stand alone in a certain
Oh yes.
Asubuhi ya leo nipo kuliambia kanisa,
thing. I am here to tell the church,
Oh yes.
receive your encounter.
I receive.
pokea kukutana, pokea
Receive your encounter.
I receive.
kukutana, pokea
Receive your encounter.
I receive.
kukutana.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Sio kila mtoto wa mchungaji ni mchungaji.
Not every child of pastor is a pastor.
Sio kila mtoto wa nabii ni nabii.
Not every child of a prophet is a prophet.
Sio kila mke wa nabii ni nabii.
Not every wife of prophet is a prophetess.
It's a lie.
Ni uongo.
It's a lie.
Ni uongo.
Ni mfumo uliowekwa duniani, lakini sio mfumo uliowekwa na Kristo.
It's a system in the world, but it's not the system that is made by Christ.
Nikimwangalia Musa, yeye ndo alipewa encounter, lakini Musa anaenda kuigawanya bahari.
When I look unto Moses, he was given that encounter. But Moses departed the sea.
Hakusema mke wangu nisaidie kushika fimbo tugawanye bahari.
He didn't say, my wife help me to hold the stick to depart the sea.
Why?
Kwa nini?
Mwanaume aliyepewa encounter alikuwa mmoja.
The man that gave an encounter was one.
Mke wa Musa kwenda kumsaidia kushika fimbo tugawanye bahari.
The wife of Moses did not help Moses.
Mke wa Musa itakiwa akae nyumbani apike chakula kwa ajili ya Musa.
He was supposed to cook for Moses.
To take care of Moses.
Kumjali Musa.
Siku hizi ni utaratibu, kila mke wa mchungaji ni mchungaji, kila mke wa nabii ni nabii.
Every wife of the pastor, the pastor.
It's a lie.
Ni uongo.
The church has to come to a place of encounter.
Lazima kanisa likae kwenye sehemu ya kukutana.
Huwezi kuwakilisha roho ambayo hujakutana nayo.
You cannot represent the spirit you've never encountered.
When I check the Bible, Isaya alikuwa na mke lakini hakuwa anafanya huduma.
Nikiangalia Biblia, Isaiah had a wife.
Sisemi kwamba no, I'm talking about encounter.
Naongelea kuhusu kukutana.
Yeremia, babake wa Yeremia alikuwa ni kuhani.
The father of Jeremiah was a priest.
Kulikuwa hakuna na manabii kipindi hicho.
There were no prophet in that time.
Ina maana Mungu akamtokea Yeremia.
And God appeared to Jeremiah and told Jeremiah, look and be a prophet.
Akaambia Yeremia, simama uwe nabii. Akasema babangu ni kuhani, itakuwa kuwaje?
And my father is a priest. How shall it be?
Ina maana ingekuwa katika kipindi hicho kwa sababu babake kuhani na ingekuwa kuhani.
If it could be in this time, he could be a priest.
Lakini Mungu akasema no, babako kuhani but you shall be a prophet.
Wewe utakuwa nabii.
Nimekuweka kwa ajili ya kupanda, kung'oa, kuharibu na kuyapandikiza mataifa.
I've made you to plant, To uproot and to destroy and to plant the nation.
Tofauti na babako.
Different from your father.
Kuna watoto wa wachungaji ambao ni mainjinia ila wanaishia kuhubiri.
There are children of father that are engineers, but they are preaching.
Kuna wake wa watumishi ambao ni wafanyabiashara wakubwa, lakini wako nje ya assignment zao wakati huu wanahubiri.
There are wife of the servant of God are businessmen, but they are out of the assignment this time. They are preaching.
Ministry is not a family association.
Huduma sio jambo la kifamilia.
It's one person getting an encounter.
Ni swala la mtu mmoja kupata kukutana.
Hata kama mtu amefanya kitu miaka 30 na anapata matokeo
Even though you are doing something, get a result for 30 years.
kwenye realm of God,
Kwenye viwango vya Mungu, you have never yet started.
huyu mtu bado hajaanza. Bado hajaanza.
You have never yet started.
Kwa sababu unawakilisha kitu tofauti na assignment yako.
Because you represent contrary to the assignment. It is.
Kuna wengine wanaanza huduma kwa mwemko.
You start the ministry with anxieties.
Hallelujah.
Amen.
Akitesti sauti yake, hallelujah.
When you take the voice,
Hallelujah. Ah, sauti imekaa vizuri.
the voice is good. And Apostle Paul, he got any anxieties.
Mtume Paulo alikuwa na mwemko. Alikuwa ni mtumishi Mtume Paulo.
He was a man of God.
Wakati anaitwa Sauli.
At that time he was called Saul.
Na alikuwa anaamini kabisa Yesu bado hajaja.
He believed that Jesus will not yet come.
Na alikuwa anaamini Torati.
He believed in the laws.
Anaitwa Sauli wakati anaua.
Saul was killing people.
Wanatuchafulia imani yetu ya Kikristo.
They just dirtify the faith of Christians.
Yupo kwenye huduma yake anapata matokeo.
He wasn't in his ministry and get result.
Lakini siku hiyo alipopata encounter,
When he got an encounter, he said, Paul, why are you persecuting me?
akamwambia Paulo, listen, kwa nini unanitesa? Hello?
Amen.
Mtu anaweza kuwa anafanya kitu miaka 30, miaka 40, kumbe
You may do anything for 30 years or 40 years because you miss an encounter.
kwa sababu amekosa encounter, yuko nje ya mpango wa Mungu.
You are out of the purpose of God.
Hallelujah.
Amen.
Muulize mwenzako, una encounter?
Do you have an encounter?
Hallelujah.
Amen.
Namba 2,
Number 2.
ministry begin with the area of your grace. You must know the area of your grace.
Lazima ujue sehemu ya neema yako ndipo uanze huduma.
Napoongelea huduma, naomba ujue huduma sio kanisa. Mwingine huduma yako ni biashara. Hallelujah.
When I'm talking about ministry, it's not about the church.
Kama usipojua eneo lako la neema,
If you don't know the area of your grace,
utakuwa uko busy kufanya vitu vingine wengine wanafanya.
you might be busy in copy and paste what others are doing.
Kuna wengine wameitwa kuwa wanasiasa, lakini
There are people called to be politicians, but the area of their grace
eneo lao la neema si kuwa wanasiasa ambao watakaa bungeni.
is not to be the politician to stay in the parliament.
Hallelujah.
Amen.
Wengine Mungu amemuita kuwa siasa, yeye atakuwa anaongelea siasa kupitia media.
And God might call you to be a politician to start politics through media.
Hallelujah.
Amen.
Kujua eneo lako la neema ni muhimu sana.
To know the area of your grace is very important.
Abraham cha kwanza akapata nini? Encounter.
Even Abraham got an encounter from God.
Akaambia toka kwenye nyumba ya babako na watu wa jamaa zako.
Get out of the house of your father.
Kule Mesopotamia watu walikuwa wanafuga.
And the Mesopotamian people were just keeping frogs.
Ndio maana unaona ameondoka na kina Rutu, ameondoka na mifugo.
He went with all the frogs.
Kwa Ibrahim mafanikio yake, angekuwa hajapata encounter, angekuwa anapima mafanikio kwa sababu ya mifugo aliyoikusanya.
His prosperity will be measured according to the frogs.
Kwa Mungu akamwambia,
And God said, no.
eneo lako la neema sio hilo.
The area of your grace is not this.
Eneo lako la neema ni wewe, ninatengeneza taifa kupitia wewe.
The area of your grace, I want to create nation through you.
Utakuwa baba wa mataifa.
You shall be a father of the nations.
The moment Ibrahim alivyojua atakuwa baba
When he knew that he would be a father of the nation, the father of the nations,
wa imani, baba wa mataifa. Unajua alichokifanya?
do you know what he did?
Alilijua eneo lake la neema.
He knew the area of his grace.
Akaishi sawa sawa na eneo lake la neema.
And he lived according to the area of his grace.
Akatenda sawa sawa na eneo lake la neema.
And he did according to the area of his grace.
Hata wakati ule watoto wake wanataka kuoa,
When his children wanted to marry, and Isaac wanted to marry, and he sent Eliezer
Isaka anataka kuoa, akamtuma Eliaza, nenda mpaka kwenye jamii ya watu wa kwetu,
and go to the society of my people
kanitafutie mke kwa ajili ya mwanangu Isaka.
and find a wife for my son Isaac.
Kwa sababu alijua eneo langu la neema ni kuzaa taifa.
Because he knew my area of grace is to create nations.
Kwa Isaka akioa tu, akioa mbegu nyingine,
When Isaac married to another species, another society will come to us, and our nation will be destroyed.
jamii nyingine itaingilia kwetu, taifa letu litaharibika. Kwa lazima kuwa kuna continuity ya taifa letu, kwa sababu eneo la neema ni kujenga taifa.
Lazima kuwe na mwendelezo wa taifa letu. Because the area of the grace to create Nations.
Halo?
Amen.
Ukilijua eneo la neema utajua namna ya kuishi.
If you know the area of your grace, you know how to behave and live.
Hautafanya vitu kwa sababu wengine wanafanya.
You never do and copy and paste.
Kuna wengine wameitwa kwenye biashara lakini eneo lao la neema biashara wanatakiwa wafanye online.
And the one have been called to do business online.
Kuna wengine wameitwa kwenye biashara lakini wao wanatakiwa wasimame kwa ajili ya kuzisemea biashara zingine, wasimama kama madalali labda ma middleman.
You've been called to be a middleman for the business.
Kuna wengine wameitwa kwenye biashara lakini wao ni kwa ajili ya marketing tu.
Kwa ajili tu ya masoko.
Kuna mtu akisimama akianza kuielezea hii simu,
When people start to talk about this mastery
akianza kuielezea simu,
and start to talk about the mastery,
hata kama ulikuwa na simu nyingine unanunua,
even though you have a phone,
hata kama ulionayo wewe ni bora kushinda hii,
even though the one that you have is better than this, when you start to talk about this, angalia, angalia hii, angalia simu hii, angalia simu hii, angalia simu hii, angalia simu hii.
akianza kuielezea akaambia watch, watch this, watch this, watch this, watch this, watch this phone. The kingdom of God are not in words,
Ufalme wa Mungu haupo katika maneno,
but in demonstration of power.
lakini katika udhihirisho wa nguvu.
Manake hauwi ufalme wa Mungu mpaka kuwe kuna nguvu.
You're not in the kingdom of God until you have power.
Ukiwa pastor hauna nguvu ya Mungu, hatuioni nguvu ya Mungu, manake wewe ni lecturer.
If you are a pastor without the power of God, you're just a lecturer.
Wewe ni public speaker.
Wewe ni mzungumzaji wa hadharani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hauna tofauti na profesa wangu alikuwa ananifundisha pale course ya entrepreneurship.
You're not different from that lecturer in your university.
Watu wanapokuja kanisani lazima wapokee nguvu ya Mungu.
When people come to church, they must meet the power of God.
Nguvu ya Mungu inawasaidia watu kukua kiroho.
The power of God makes them to grow spiritually.
Nguvu ya Mungu inasaidia maataki ataki yanaondoka.
The power of God makes the attack to disappear.
Nguvu ya Mungu inakupa empowerment.
Wakorintho wa kwanza 4:20. Maana ufalme wa Mungu haui katika neno, bali katika nguvu. For the kingdom of God is not in word, but in power.
Kwa hiyo haui ufalme wa Mungu mpaka kuwe kuna nguvu.
You are not the kingdom of God except there is power.
Kwa haijalishi huu ufalme unaenda nao wapi, ofisini,
Regardless where the kingdom you go with, where you're going into the business or anywhere, you must have the power of God.
unaenda nao kwenye biashara, unaenda nao wapi, lazima uwe na nguvu ya Mungu. Hata utuhubirie vipi, ukimaliza kutuhubiria lazima umlete Yesu kwenye eneo la tukio.
Regardless of how you preach to us,
Huwezi kumleta Yesu kwenye eneo la tukio, maana yake huna nguvu ya Mungu.
if you cannot manifest, you have not yet started the ministry.
Wewe hujaanza huduma. Haleluya.
Amen.
Usiwe Yesu anaponya.
Jesus healed, Jesus healed.
Baada ya kuponya tuletee mtu aoni.
Just give us a brand one.
Tuletee huyo anayefanya watu waone, au tufanye hapa aone.
Prove to us that somebody can see.
We need power.
Tunahitaji nguvu.
Haleluya. Yesu anatajirisha.
Amen.
Yesu tuletee hiyo nguvu ya kutajirisha tuione.
Just give us the power that make people to be worth.
Haleluya.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Leo tunaenda kuita nguvu ya Mungu ingie kwenye maisha ya watu.
We are going to call the power of God to enter inside our lives.
Lazima uanze kuifurahia nguvu ya Mungu.
You must enjoy the power of God.
Na nguvu ya Mungu unaikusanya kwenye maombi,
And you gather the power of God through prayers.
unaikusanya
You gather it.
kwa jinsi unavyomjua Mungu.
The way you know God.
Lakini pia kuna karama zinaitwa the gift of powers.
Kuna karama za nguvu.
Katika zile karama za Roho Mtakatifu zimegawanyika.
And those spiritual gifts.
Kuna group la kwanza linaitwa the gift of utterance.
Kuna karama za kunena.
The gift of utterance kama the gift of prophecy,
Ni kama karama za unabii.
the gift of speaking in tongues.
Karama za kunena kwa lugha.
Hallelujah.
Amen.
Then we have the gift of power,
Tuna karama za nguvu.
like the gift of miracle,
Karama ya miujiza.
the gift of healing.
Karama ya kuponya.
Those are the gift of power. Mchawi mmoja aliwaita wachungaji,
A witch doctor called the pastors and said, "Come all you pastors."
akasema njooni nyinyi wachungaji. Hallelujah.
Amen.
Akawasha moto.
And he ignited the fire.
Akasema okay, siwashi mimi, washeni. Wakawasha moto.
I don't ignite that, ignite it with yourself.
Akasema mimi napita kwenye moto.
I just pass through the fire.
Nakaa kwenye moto.
I stay in the fire.
Njoo.
Just come.
Mchungaji akaenda kwa jina la
He said, the name of Jesus.
kwenye moto. Hallelujah.
Amen.
Jamani, tunahitaji nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu.
We need the power of God.
Power inahitajika kwa kila Mkristo. Sema unahitaji power wewe.
You need power.
Power ni shortcut ya maneno.
The power is the shortcut of mere words.
Kuna sehemu zingine hutakiwi kuongea, unatakiwa kushow power.
In some places you need to show power, not words.
Kuna level unatakiwa kushow power.
Then the level you need to manifest power.
Watu wamekuzingua sana, wanasema sasa ngoja.
You show them power.
Subiri.
Just wait.
Unaondoka, unawapa miezi miwili.
You go. You give them 2 months.
Huwasikii tena, wanakuwa vichaa mtaani.
And they run mad.
That's you are carrying power.
Umebeba nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Sema I must carry power.
Ni lazima nibebe nguvu.
I must carry power.
Lazima nibebe nguvu.
Hatuongozwi na dira, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Jana, leo, kesho na hata milele. Sisi tunayo nguvu. Chomoza, a hub of hope.